Ndani yetu. Yesu ni Bwana. So ni part what? Eh? Leo ni part 4 ya somo ambalo linasema namna ya kusoma maandiko, namna ya kusoma maandiko ikiwa ni part 4. Ni ombi langu kwamba tuendelee tu mpaka tumalize ama tufikie hitimisho la kupata, tuwe tumepata ufahamu zaidi kwamba unaweza ukaelezea Biblia pasipo mchungaji kuwe pale. Unaweza ukaelezea mtu mwingine kule nje na kila ambacho umefundishwa na kaona Kristo katika maandiko. So tunajifunza namna kusoma maandiko. Itakuwa vizuri kujua kusoma maandiko na tutakuwa tunaambaamba amba, maanake tutakuwa tunasoma Biblia yote, tutakuwa tunasoma Biblia yote, hatutaegemea tu pande moja, tutasoma Biblia, tutaambaamba, maanake unasoma huku na huku na huku na huku, tunajumulisha pamoja na tunaona hivyo ndivyo Biblia inasoma kwa upamoja. So leo nataka niseme tena kitu kingine. Leo nataka niseme kitu kingine. So utakuwa nataka tuende marathon, marathon, marathon maanake ni mfululizo, hatusimami, tunaelekea hivyo hivyo. So kama we ni mwandishi mzuri uko darasani, kuwa mwanafunzi wa kunipa muda mzuri, yani ukiandika haraka pia tutaenda kwa haraka, ndio nisirutie kitu kimoja kwa muda mrefu ili uandike. Unajua utapatana na mwalimu mwingine arutii kitu mara mbili, nini mara tatu. Akirutia mara ya kwanza, mara ya pili amesonga. Ukingojea atarutia mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, basi utakuwa umepaki nyuma. So jifunza kuwa mwandishi wa kuandika kwa haraka ili unaenda pamoja na mwalimu. So tunaanza na kusema kwamba Biblia unayoiona leo sio Biblia iliyokuweko zamani. Tunaanza hivyo, unaweza ukaandika hiyo kwamba Biblia unayoiona leo sio Biblia iliyokuweko zamani. Nazungumza kwa Biblia kama kitabu hiki ambacho nimekiinua hapa juu, kama kitabu kama hiki. Nazungumza Biblia kama kwa jumla, kitabu kizima ambacho kinaitwa Biblia. Nasema Biblia unayoiona leo sio Biblia iliyokuwepo zamani. Nisaidie hii Biblia hii. Hii imeandikwaje? Sasa sema kwa sauti. Imeandikwaje? Hiki kitabu kimeandikwa Biblia juu, si ndiko Biblia? So hatukuweko na hii kitambo, yani zamani zile hakukuweko na kitabu kama kile. So tunasema Biblia unayoiona leo sio Biblia iliyokuweko zamani. Mitume wa Yesu Kristo hawakusoma Biblia, mitume wa Yesu Kristo hawakusoma hawakusoma. Andika tu kwamba mitume wa Yesu Kristo hawakusoma, alafu nitakwambia hawakusoma nini. Andika kwamba mitume wa Yesu Kristo hawakusoma Mathayo hadi Ufunuo wa Yohana. Mathayo hadi Ufunuo wa Yohana. Nafikiria, nashukuru kwa ajili ya asubuhi pia. Yani kama utakuwa mwangalifu hapa, hatuendi nje, tunazungumza mambo yale yale. So tunapozungumza mambo yale yale tunasindiria kabisa mpaka unajua kurudia zaidi jambo linaeleweka zaidi na linakaa zaidi, si ni kweli? Nafikiri sijui ni mwandishi yupi, si kama ni Paulo ama ni nani, alisema anafurahia sana kurudia jambo kwa wingi. Nafikiri ni Paulo, anafurahia sana arutie jambo zaidi mara nyingi, maana hivyo ndivyo kujifunza. So mitume wa Yesu Kristo hawakusoma Mathayo hadi Ufunuo wa Yohana. Matthew mpaka Revelation. Hilo ni jambo la kwanza kwamba Mathayo, mitume wa Yesu Kristo hawakusoma number 1 Mathayo hadi Ufunuo wa Yohana. Number 2, hawakusoma vitabu vyenye sura na mistari kama sisi. Andika hiyo. Number 2. Number 2, hawakusoma vitabu vyenye sura na mistari kama sisi. Nashukuru kwa ajili ya mtumishi ambaye amefundisha asubuhi, amekuwa akisema mambo haya kwa wale ambao hawakuweko, nafikiria utayapokea sasa. So number 1 ni Mitume wa Yesu Kristo hawakusoma Mathayo hadi Ufunuo wa Yohana. Namba 2, hawakusoma vitabu vyenye sura na mistari kama sisi. Si mtu mmoja atuonyeshe sura na mistari. Chukua Biblia utufungulie sura ni ipi? Sura ni ipi kwenye Biblia? Unajua wakati mwingine mtu anasikia sura, sura ndio chapter, mistari ndio verses. Unaweza onyesha mmoja kama sura, utuambie hii ndio sura, hata kama ionekani tutaona.
Hii ni sura, ni chapter 2, yani sura leo, sura ya pili.
Ehe. Sura ya pili
Sasa mstari, tuseme mstari wa kwanza.
ya
Mfano sasa ukisema hii nimeshika hapa ni Mwanzo 2. Sasa tuseme ni Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza ambayo inasema basi mbingu na nchi zikamalizika.
Mwanzo 2. Ehe. Very good. So mitume hawakusoma, tunasema kwamba hawakusoma vitabu vyenye hizo sura na nini mistari kama sisi tunavyosoma.
Na mistari.
So kitabu ambacho Yesu na mitume walitumia, hata Mafarisayo na Masadukayo, ni vitabu ambavyo tunaviita vya Agano la Kale. Unaweza ukaandika, maana tuko darasani. Tutatumia jina Agano la Kale, yani kwa namna ya wewe kupata kuelewa, ndio usianze kuibua maswali mingi hapa. Nasema hivi, kitabu ambacho Yesu na mitume walitumia, kitabu ambacho Yesu na mitume walitumia, kitabu ambacho Yesu na mitume walitumia, hata Mafarisayo in bracket, hata Mafarisayo na Masadukayo in bracket, iko in bracket, Mafarisayo na Masadukayo brackets, eh? Hata Mafarisayo na Masadukayo ni vitabu ambavyo tunaviita vya Agano la Kale. Ni vitabu ambavyo tunaviita. Tukisema tunaviita, maanake siye Mungu aliyeviita, sisi ndiyo tunayeviita. Haleluya! Siye Mungu aliyeviita, tafadhali. Ni vitabu tunavyoviita vya Agano la Kale, yani Mwanzo mpaka Malaki, Mwanzo mpaka Malaki, Mwanzo mpaka Malaki. So kitabu ambacho Yesu na mitume walitumia, hata Mafarisayo na Masadukayo, ni vitabu ambavyo tunaviita vya Agano la Kale, yani Mwanzo mpaka Malaki. Hivyo ndio vitabu tunaviita sisi, tunaviita sisi kwamba vitabu vya Agano la Kale. Nitasema kitu kwamba tufuatiliane masomo by the way. At the katikati ya wiki unafaa unarudia hii mambo. Rudia hii mambo. Nashukuru Matthew na mwalimu asubuhi amezungumza kuhusu somo la asubuhi lisemaje? Kumjua Mungu. Kwenye WhatsApp kuna somo pia, si ni kweli? Kuna somo pia kumjua Mungu au tabia ya Mungu ama wasifu wa Mungu. So nafikiria tuko kona zote kuleta mwanga zaidi. Sasa mtu ataepa kweli? So kwenye WhatsApp pia kuna somo la Kisungu lile ambalo linazungumzia kuhusu sasa kuna kipengele cha maombi, namna ya kuomba na kupokea. Maana watu wanaomba vibaya kweli. So mtu kama wewe ni mtu wa hapa, huwezi ukasema kwa yani, hebu uzuri wa masomo haya yanaibua maswali, hata kabla hujauliza swali linajibiwa katika yale masomo, si ni kweli? So kama wewe ni wa hapa, huwezi ukasimama ukasema nina maswali ambayo hayana majibu, utakuwa wewe unakosea unless haufuatilii. Maana kuna mafundisho Jumapili hapa ama katikati ya wiki tunaleta uchambuzi zaidi. Tukija kwenye masuala ya mitandao pia tunaweka tofauti ya masomo mengine ya ambayo yanaleta mwangaza zaidi. So kama wewe ni wa hiki kisima alafu upakie kusema Bwana, mimi nina maswali yenye hayana majibu, hata mtu mwingine kule nje akikusikia atakushangaa sana, atakushangaa sana, atakushangaa. So unahitaji kuwa ukifuatilia kila wakati tunapojifunza. Tunaona kama sasa hivi bado tunaendelea kuweka msingi wa somo namna ya kusoma maandiko. Pata tunaweka msingi, hatujaanza kujifunza namna Namna vile ambavyo mitume walitumia namna gani kuchambua vitabu vya Agano la Kale. So tutakuwa tunaona walitumia namna mbinu gani, hiyo namna walioitumia ndio na sisi tunafaa tuitumie kuweza kuchambua maandiko yale. So ni vizuri kurudia na kurudia na kurudia. So kama uko hapa, nashukuru pia kuna watu kwenye WhatsApp wanatufuatilia. Kwanza kuna dada wawili wanaitwa Karo wanatufuatilia sana, na hapa kongole kwa sababu ya hiyo bidii. Haleluya. Unajua mtu ambaye anafuatilia anauliza swali, mtu ambaye anafuatilia atasema najifunza vyema. Lakini yule ambaye asemi najifunza vyema hatutampa kongole kwa sababu hakuna cha kujifunza kimya kimya. Kweli si kweli? Wewe juzi niliona kuna kitu uliandika by the way, kongole. Joshua anajaribu kongole. Wale wako kimya hatuwezi kuna uwezekano tukienda kwa WhatsApp yako tukaileta saa hii. Yaani kabla hatuja, unajua ukifungua tu screen ile app itakuwa imeandika 1 2 3 mpaka 60. Yaani ina maana kwamba haujawahi endanga kule. Imejaa message humo ndani ambazo haujafinya ukaziona, which is not good. Tuwe wanafunzi watiifu wazuri. So kuna wadada wanatufuatilia sana. Kongole, Kristo amewabariki sana. Unajua wakati mtu, by the way, wakati mtu ana respond unapofundisha anakutia moyo pia, si ni kweli? Chukulia wewe ndiye mwalimu ambao unafunza watu, alafu wako kimya kimya. Hakuna cha, kuna grupu moja niko ndani, kuna grupu moja niko ndani. Hiyo group wameweka mandatory. Yaani ni lazima wakati wako online teaching lazima ukuwe on. Na wana mbinu ya kujua kama umeweka simu on na ufuatilii. Hebu sikia. Wana mbinu ya kujua kama wewe umeweka tu, maana unaweza weka on lakini saa hiyo uko shughuli zako haufuatilii vile mchatelo unaendelea kwenye hewani. So wanasema kama umeweka simu on na ufuatilii au hata hujaweka on wewe haufuatilii na uko kwenye crew, unakuwa unatengeneza mazingira mazuri ya wewe kutolewa ndani. Haleluya. Yaani kuna mchezo wewe. Nasikia furaha by the way. Si ni kweli? Yaani hakuna ati uko hapo hakuna cha kimya kimya. Maana hakuna cha kusoma kimya kimya, wanafaa wajue. So kuna yule ambaye kazi yake ni kufuatilia wakati wako online. Kama uko unafuatilia, na kama ufuatilii, wewe mwenyewe unatengeneza mazingira alafu utatolewa ndani. So wanahitaji watu ambao wanataka wanafunzi. So nilienda hapo nikasema, hey, leo nimepatikana. Wakati mwingine unakuwa umechoka by the way. Si ni kweli? Kwa umechoka mpaka unashindwa utafanyaje, lakini wakati mwingine inabidi ujikase, si ni kweli? Wewe unajikasa ili upate elimu zaidi. So na sisi pia tunasema kwamba si vizuri kujifunza kimya kimya. Si vizuri kujifunza kimya kimya. Muda ambao unatumia Facebook yako kuanza kuangalia watu wako uji, naanza kuangalia vile watu wameshuka vizuri, wengine vibaya, unaanza kukosoa watu kwenye Facebook. Tumia huo muda kutafuta fundisho penye liko, ujifunze kuhusu fundisho. Wacha kutumia muda wako bure kuangalia vitu ambavyo havitakusaidia na havina faida katika maisha yako. So si jambo nzuri. Utakuwa una waste your time bure. So tumesema kwamba kitabu ambacho Yesu na mitume walitumia, hata Mafarisayo na Masadukayo, ni vitabu ambavyo tunaviita vya Agano la Kale. Vitabu vya Agano la Kale, yani Mwanzo mpaka Malaki. Hivi waliviita maandiko matakatifu. Andika kwamba vitabu hivi kutoka Mwanzo mpaka Malaki waliviita maandiko matakatifu. Mitume waliviita vitabu vile kwamba maandiko matakatifu. Sasa si sisi kama wanadamu, ni mitume walioviita hivyo vitabu kwamba yani sio sisi tu kama tunasoma uchambuzi wa mitume, sio sisi tulioviita vitabu maandiko matakatifu, bali ni mitume waliviita maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu waliviita maandiko matakatifu.
So ukikuta sehemu yeyote, andika kwamba ukikuta sehemu yeyote kwenye Mathayo hadi Ufunuo maandiko matakatifu yametajwa, ujue ni Mwanzo hadi Malaki. Utakapokutana kwamba utakosoma Mathayo mpaka Ufunuo wa Yohana ambaye ni Revelation, maandiko, yaani ukikuta kwamba maandiko matakatifu yametajwa, kuna jina kwamba maandiko matakatifu yametajwa, maandiko matakatifu yametajwa, ujue ni Mwanzo hadi Malaki. Wanakuwa wanarifaa Mwanzo mpaka Malaki, Mwanzo mpaka Malaki. Alafu Mwanzo mpaka Malaki. Tuangalie 2 Timothy chapter 3:15. Tumesema kwamba ukikuta sehemu yeyote kwenye Mathayo hadi Ufunuo wa Yohana maandiko matakatifu, yaani neno maandiko matakatifu. So ukiona yametajwa ujue wanarifaa Mwanzo mpaka Malaki, maana vitabu hivyo vya kutoka Mathayo mpaka Revelation ama Ufunuo havikukuweko. Wanaposema maandiko matakatifu, hivyo vitabu havikukuweko, havikuwa vimeandikwa. So walikuwa wanarifaa Mwanzo mpaka Malaki. Tusomewe 2 Timothy ama Timotheo wa pili 3:15. Timotheo wa pili sura ya 3 ni aya ya 15. Ama mstari wa 15. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Inasemaje? Naweza somewa kweli?
Kuwa tangu utoto, na ya kuwa tangu utoto umeyajua.
Kipaza sauti ndio wengine wasikie.
Timotheo wa pili 3:15 inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko haya.
Utoto matakatifu.
Nani anaweza inua mkono atuambie maandiko matakatifu alikuwa anasema? Huyu ni nani ameandika hii barua? Asitulie mkono kwa haraka. Nani ameandika hii barua? Sema kwa sauti.
Paulo.
Anamwandikia nani? Anamwambiaje?
Na ya kuwa tangu utotoni umeyajua maandiko matakatifu.
Lakini leo by day nitakuwa na choose watu nijue kama tunasoma by day. Amesemaje? Paulo anamwambiaje? Tumia hebu kipasa sauti, sambaseni huko. Hata afadhali tuchukue muda mwingi lakini tuwe tunajifunza vyema. So kipaza sauti kikaa hapo, kingine kikae hapo. Alafu wewe hiki kipaza sauti kiko hapa kwa hawa na kile kikae pale. So kila mtu akuwe na Biblia kwa mkononi. Kila mtu awe na Biblia mkononi. Hapo kuna Biblia Kiswahili. Hebu wape. Na hapo kuna Biblia Kiswahili, si ndio? Haya, Paulo, haya, swali la kwanza, nani kaandika hiki kitabu? Ni barua ya nani? Ni barua, inua mkono juu. Ni barua ya nani? Alikuwa anamwandikia nani?
Timotheo
Akisemaje?
akisema,
Kipaza sauti. Alimwambiaje Paulo? Ni Timotheo.
na ya kuwa tangu utoto
Na ya kuwa tangu utoto.
umeyajua maandiko,
Umemaliza?
Umeyajua maandiko.
umeyajua maandiko matakatifu.
Post pale. So, tumesema anaposema maandiko matakatifu ananukuu kutoka. Inua mkono tafadhali, usiseme kwa sauti ya chini. Anaposema tangu utoto, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, alikuwa anaprefer wapi? Kutokea wapi? Usiseme kwa sauti ya chini mtu asikie. Alikuwa na huko hapa kuna hapa tusomi. Wewe. Oi. Tuko hapa hivi. Hapa ndio watu wachangamki hapa. Tutafanyaje? Hapa naona hapa hii kikundi kikaa hivi kitatu hivi hakuta mambo hayataenda vizuri. Tunaweza exchange kidogo.
Huyu akuja hapa. Wewe kuja kaa huko. Acha Biblia huko. Sasa hapa Biblia Kiswahili ndio hii, Biblia Kiswahili ndio hii. Hiyo ni ya Kisungu Biblia. Wewe shift pale. Sasa ona mtatumia hii kusoma. Hata wewe unaweza tumia simu. Si ni sawa? Nakuruhusu tumia simu. Aya, anaposema maandiko matakatifu, anasema maandiko yapi? Tuinue mikono juu. Maana nimeshasema kama nimesema ukiwa hapa unafaa uwe umejua. Si nimesema hapo nyuma. Nimesema kwamba vitabu ambavyo Yesu na mitume, Mafarisayo na Masadukayo walisoma vinaitwa vitabu vya Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Nikasema hivi vitabu acha nisiseme hiyo, nitakuwa nimesema jibu. So maandiko matakatifu wanaprefer kutoka wapi?
Mwanzo hadi Malaki.
Mwanzo mpaka Malaki. So anasema na ya kuwa tangu utoto. Nikisoma tafadhali usome Biblia yako. Soma Biblia yako. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate. So hayo maandiko matakatifu kutoka Mwanzo mpaka Malaki anasema inaweza kufanyaje? Kukuhekimisha hata upate nini? Kwa imani iliyo katika Kristo. So maandiko ya kutoka Mwanzo mpaka Malaki yanaweza kukupa nini? Wokovu ulio kwa nani? Kwa Kristo Yesu. So mtu akikwambia bwana, hii maandiko ya Agano la Kale Mwanzo mpaka Malaki vitabu vilishwa na wakati, vilipitwa na wakati, usisome. Jua kwamba yeye ndiye hajui kuvisoma. So wakati Paulo anaandika waraka huu, hata Mathayo haikuweko. Hiyo andika chini tafadhali. Maana nitauliza maswali. Nitakapokuwa tukiendelea nitakuwa nikiuliza maswali. So kama hukuandika utashangaa. Nimesema wakati Paulo anaandika waraka huu hata Mathayo haikuwepo. Nikisema hata Mathayo haikuwepo, maanake Mathayo mpaka Yohana haikuweko, hata na Matendo ya Mitume, hata na Warumi mpaka huo Ufunuo wa Yohana. Hivyo vitabu havikukuweko. Havikukuweko. Kama tunaandika, nataka nione kama tumesimamisha video. Nimesema wakati Paulo anaandika waraka huu hata Mathayo haikukuwepo. Hata Mathayo haikuwepo. Haikuwepo, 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 haikuwepo. So ukisikia hata Mathayo, manake Mathayo, wewe Mathayo, sema kwa sauti. Mathayo na vitabu gani vingine havikukuwepo? Wewe hujui vitabu vile vimepatana? Mimi si kusemako New Testament. Kuna mahali hata tangu nimeanza kuhubiri nimetaja New Testament mahali. Wewe unaanza kunichomekea kila ambacho mimi sikusema. Wakati Paulo anaandika waraka huu hata Mathayo havikuwepo. Hapo nyuma ujue nimeshasema. Na vitabu gani vingine? Wewe. Hello. Mark. Sema kwa sauti, taja vyote. Ehe, Luke.
Matthew, Luke,
Ehe. Ehe.
John,
Ehe.
Acts,
Ehe. Ehe. Ehe.
Corinthians, Ephesians,
Ehe. Eh? Huyu anasema Malachi. Wakati mwingine tukiwa huko kwa shule ya kujifunza habari za pikipiki, mwalimu akikujusi alafu useme chenye hakiko, anakuuliza yani wewe kile umekula nacho kilikuwa hatari sana. Yaani tuko darasani lakini vitu ambavyo wewe unakula ni vya ajabu sana. Wacha. So twende Warumi Tufungue Warumi, kitabu cha Warumi. Warumi 1:1 mpaka 3 tusomewe. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Warumi 1:1. Paulo mtume wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa kuihubiri Injili ya Mungu.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa kuihubiri Injili
ya Mungu.
Nimesema leo hata afadhali tuchukue kaposhoni kidogo, lakini tuwe tumesaidika zaidi. Nafikiria ungekuweko asubuhi nikakuuliza nani kaandika hiki kitabu kwanza? Haraka haraka, nani aliandika waraka huu? Paulo ndiye aliandika. Aliandikia kina nani? Wakorintho. You see? Aliandikia kina nani? Warumi. Anawaambiaje? Anawaambiaje? So some tafadhali. Si nimesema tukae na Biblia za Kiswahili, tusomeni kwa sauti.
Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa alihubiri Injili ya Mungu.
Ehe. Ehe. Na kutengwa aihubiri nini?
Injili ya Mungu.
Aya, nataka usiseme kwa sauti kidogo ya chini chini. Injili ya Mungu ilikuwa wapi wakati ule Paulo akisema maneno haya? Maana Paulo akisema hatukuwa na kitabu cha Warumi. Kama ungelikuweka asubuhi ungekuwa umeshainua mkono, maana yalisemwa hapo. Paulo anasema ametengwa aihubiri injili ya Mungu. Ilikuweko wapi? Alikuwa anaitoa wapi injili ya Mungu? Tunaona wale wa asubuhi, wewe ulikuwa asubuhi na paume. Watu walikuwa asubuhi bwana wangeinua mikono kwa sababu alitoa wapi?
Alitoa Genesis mpaka Malaki.
So anaposema ametengwa aihubiri injili ya Mungu, alikuwa anaihubiri kutoka wapi? Sema kwa sauti sasa.
Tokea Mwanzo.
Kutokea Mwanzo mpaka Malaki.
Malaki.
Alafu endelea namba 2, ambayo Mungu
Amekwisha kuiahidi kwa kinywa,
sikia, ambayo Mungu amekwisha kwa kinywa
kuiahidi cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
So, hebu nani anaweza kutuambia Paulo anasema nini? Mungu aliahidi injili hii kutokea kwa maandiko matakatifu, kutokea wapi? Maandiko yapi? Tuinue mkono juu please, eh? Maandiko yapi? Ehe.
Mwanzo hadi Malaki.
Tumia kipaza sauti ndio huku wakusikie.
Mwanzo hadi Malaki.
So ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kutokea wapi? So maandiko ya kano tunayoita Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki, tunaweza tukaita ahadi ya Mungu. Kweli si kweli? Tunaweza tukaita nini?
Ahadi ya
So maandiko matakatifu yamebeba ahadi ya Mungu ambayo ni Injili, si kweli? So Injili hiyo ilikuwa imeahidiwa, imezungumziwa kama ahadi ya Mungu kwa kinywa cha manabii wake. Musa alikuwa nabii. Wangapi wanasema Musa alikuwa nabii? Uinue mkono wako juu. Na nitakuuliza swali, so usiinue kama una shaka. Maana ndio sababu ona ukienda kanisa unauliza wangapi wameokoka? Wote wanainua mikono juu. Haya, wangapi wanaenda mbinguni? Mikono imepunguka. Wangapi wana uhakika kabisa Yesu akija sasa wanaenda? Inaendelea kupunguka. Wangapi wanajua kabisa, wana uhakika bila shaka wana Roho Mtakatifu ndani yao? Anabaki mchungaji ambaye anainua kisita sita, wengine wanamwangalia, zinafika mikono mitatu. Si ni kweli? Tuna shida, by the way, tuna shida. We need to be serious. Tuwe serious katika kujifunza neno la Mungu. Nimeuliza ndugu jana, unajua maana aliniambia alikuwa kwa mkesha. Akamwambia ulikuwa kwa mkesha, walifunza nini? Ufunuo Yohana. Kwanza akisema Ufunuo Yohana, alisema walifundisha kuhusu mwanamke ambaye alizaa mtoto na shetani akataka kummeza mtoto yule. Okay, nikamwambia kitabu chenyewe. Nikamwambia, so ukajifunza nini kutokea pale? Kaendelea, nikamuuliza, haya, acha nikuulize swali rahisi. Nini maana ya wokovu? Akaniambia wokovu ni kujitangazia kwamba nimeacha matendo mabaya kuanzia leo.
Ndio wokovu. Kama kujitangazia. So wewe ndio mwenyewe unatangaza kuacha matendo mabaya. Are we serious? Na haya ndio kama aliniambia hivyo, alifunzwa na nani?
Pastor.
Eh? Kwa kulikuwa mchatara mrefu. Ndio nimleta, lazima nilimuuliza na kama wokovu, nikamuuliza sasa, wacha niseme mimi nimeacha matendo mabaya, nikarudia yale matendo na katika hiyo hali nikafa immediately. Naenda wapi? Hapo ndio alisita kuniambia naenda jehanamu. Alikuwa anasema hapana. Hapo nafikia Mungu ndiye anaamua hapo. Hapo ndio Mungu anaamua. So siendi jehanamu, ama hataki kusema. So nikasema huyu ni mtu ambaye anaweza akapata kitu cha msingi kama anaweza fundishwa vizuri. Maana hajasema ukipoteza matendo, yani ukiingia umeacha matendo mabaya ukarudi kuyafanya, ukafa unaenda jehanamu. Hapo hakusema hivyo. Haleluya. Lakini kuna shida. Wokovu ni kuacha matendo mabaya. Nini maana ya wokovu dada? Mpe kipaza sauti. Maana tukikuuliza umeokoka utatuambia ndio. Nini maana ya wokovu? Bila tu sema kile wewe unaelewa. Kile wewe unajua.
Wokovu ni kuamini kwamba umeokoka na umeacha matendo maovu, umemwamini Yesu.
Umesikia amehusisha tena nini?
Matendo.
So imani yake imejengwa wapi? Kwa matendo. Unaona vile tunaenda eh? Lakini yeye hawezi laumiwa. Pole pole utajifunza zaidi. Wewe utajifunza maana ni mgeni, atajifunza. Ama niulize mwenyeji.
Uliza.
Jasho litaanza kutondoka hapa mpaka hapa, ni mimi, ni mimi, ni mimi, nitaulizwa. Watu wanaanza kuangalia chini.
Bahati mbaya hakuna mtu hujui
Na shida ni kwamba kuna mtu sijui, hata wewe nakujua. Hata ukifanya hivi chini na kumulika tu. So anasema ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Namba 3 inasemaje? Yaani habari za so Injili hii ambayo Mungu ameiahidi kutokea kwa vinywa vya manabii watakatifu ilikuwa inamhusu nani?
mwanawe aliye
Sema namba 3.
habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
So Injili kwa maandiko matakatifu, unaposikia Injili inatajwa kwa maandiko matakatifu, Injili hiyo ilikuwa inamhusu nani? Kristo au mwana wa Mungu, si ni kweli? So niulize swali, je, Yesu amekuweko tangia kitabu cha Mwanzo ama Yesu amekuweko wakati amekuja kusaliwa kutokea kwa tumbo la Mariamu? Tuinue mkono juu tafadhali. Na wengine mnasoma wapi? Hapa. Tuko hapa kweli? I expect kila mtu kuinua nini?
Mkono.
Oh. Aswa mtu ambaye anaweza kosa kuinua mkono ndiye ni huyu dada. Lakini wale wa hapa, Yesu ametokea wapi? Usiseme, ukisema kwa sauti ya chini unakuwa unaharibu ladha. Yesu ametokea wapi? Inua mikono juu ndio ni choose. Ametokea wapi?
Alikuweko kuanzia mwanzo.
Alikuweko kuanzia akiitwa Yesu.
Mwanzo. Neno.
Lakini mimi sijataja neno tangu nimeanza kufundisha. Ama nilitaja nikasahau. Tunaona tena ni sawa, ako right, lakini amesema kile mimi sija.
Taja.
By the way, unajua wakati unafundishwa na mwalimu, ukisema yale mwalimu hakusema,
Unafaa unajaribu.
ni kama kuuliza swali kwa topic ambayo ikufanyaje?
Kama
Haikufunzwa.
mfano wale ambao wako shuleni, acha nitumie mfano wa Kiswahili. Kuna uainishaji wa sentence. Kuna uainishaji wa kwa njia ya sanduku, ya sanduku, mshale, na ingine ni so tuseme hiyo ni hata hizo mbili. So wakati ambapo
Vidukuduku.
Tuseme sasa wakati ambapo mwalimu ameweka mfano pale akasema uainishaji wa sentensi leo tunaainisha kwa njia ya mshale. Alafu unaambiwa enda utuonyeshe, unatumia ile ya ama kuna sanduku ya sanduku vindukunduku na mshale inakuanga tatu. So anatumia yenye wewe hujatumia, atakuwa correct kulingana na wewe mwalimu. Maana sasa kufuatilia, hata kama ako right, hujasema wewe kwa hiyo njia, ulikuwa unataka njia ya mshale. So hiyo njia nyingine ako nayo ya mabano na hiyo nyingine ni yake. So ni vile ambavyo mchungaji anasema kwamba hajasema neno. Ni kweli kabisa, huenda ni ukweli ambao amesema ni correct.
Hata tumefundishwa asubuhi.
Lakini hajatumia neno. So si kwamba ni mbaya. Ako sawa.
Unajua nilimfuatilia ndugu asubuhi akifundisha Genesis chapter 1 2, chapter 1 verse 1 verse 2 verse 3 na ile Mathayo. Halitaja Mungu kama nuru na hakumtaja Yesu. Kweli si kweli? Unajua nilifuatilia sana. Na hiyo ni njia nzuri sana, maana ameona Mungu kama nuru. Maana wewe utakimbilia Yesu anasema mimi ndio nuru. Lakini unaona yeye hajataja Yesu Kristo, lakini ametumia Mungu. So angeuliza swali, ona alisema hapo mwanzo kulikuwa na,
Neno.
hebu turudi pale.
John 1:1.
Ni vizuri kujikumbusha kile tumejifunza. Hebu usikie. Unajua pia tumefundishwa asubuhi, je, unaweza tafsiri kile Nisomeni kwa Biblia. John 1:1 nasemaje?
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako
naye neno alikuwako kwa Mungu.
Nataka si John, no sorry. Nataka Mwanzo, Genesis, sorry. Mwanzo, nataka ile Mwanzo. Nataka Mwanzo 1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Mungu aliziumba mbingu Soma namba 2.
na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Akasema Mungu ambaye ametajwa verse 1 ndiye ambaye ametajwa kama Roho verse 2. Tuendelee namba 3 nasemaje?
Mungu akasema, iwe nuru.
Mungu akasema Akasema Mungu ambaye ndiye Roho aliye verse 2 ndiyo yule bado ndiye nuru.
Ndio nuru verse 3.
Unajua sasa hajataja Kristo bado, unaelewa? So unaona ule mtiririko. So akikuuliza swali alafu wewe unaanza kuleta Yesu wakati ambapo sasa tuchukulia kwamba mnajifunza wakati Yesu mwenyewe hajakuwepo. Wewe utakuwa unamtaja umemtoa wapi? Jina lenyewe Yesu walitoa wapi? Si ni kweli? So itakubidi ufundishe nuru, ufundishe uzima, ufundishe wokovu, ufundishe mwangaza kutumia yale maandiko pasipo kumtaja Yesu mwenyewe. Si ni kweli? Wewe. So dada amesema vizuri kwamba Yesu alikuwa kama neno, lakini hapa Paulo amesemaje? Ni injili, si ni kweli? Paulo amesema, ametumia neno injili. Anasema yani habari za mwanawe aliyesaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. So tuseme hivi, hii ina maana habari za Yesu zilihubiriwa. Unaweza andika hiyo. Hii ina maana habari za Yesu zilihubiriwa na Paulo kwa kutumia maandiko hayo na kufundisha habari za Yesu Kristo kama ahadi. Na sasa acha niseme polepole. Hii ina maana habari za Yesu. Hii ina maana habari za Yesu. Hii ina maana habari za Yesu zilihubiriwa na Paulo, zilihubiriwa na Paulo, zilihubiriwa na Paulo kwa kutumia, zilihubiriwa na Paulo kwa kutumia maandiko hayo. Maandiko hayo maanake Malaki nini? Je, Mwanzo mpaka Malaki. Maandiko hayo, maandiko hayo na kufundisha habari za Yesu, na kufundisha habari za Yesu Kristo kama ahadi, na kufundisha Na kufundisha habari za Yesu Kristo kama ahadi. Kama ahadi. Narudia, hii ina maana habari za Yesu zilihubiriwa na Paulo kwa kutumia maandiko matakatifu ama maandiko hayo, na kufundisha habari za Yesu Kristo kama ahadi. Kama ahadi. Naitwa ahadi ya uzima, ahadi ya Roho, kama ahadi. So Paulo aliona maandiko matakatifu kama ahadi ambayo ilikuwa inamuhusu Kristo. So tuangalie Yesu alichosema kwa Yohana 7:30. Wacha niseme vizuri. Yohana sura ya 7 mstari wa 38 mpaka 39. John chapter 7 verse 38 mpaka 39.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena.
Aniaminie mimi Maandiko gani? Inua mkono juu. Nataka kujua kama tunajifunza. Kama maandiko yalivyonena. Maandiko yapi? Tuinue mikono juu. Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena. Maandiko yapi? Uko kwa nyumba? Uko kwa nyumba? Kusa wewe. Uko kwa nyumba hapa? Nimeuliza swali, aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. So ni maandiko yapi?
Ya Mwanzo hadi Malaki.
Ya Mwanzo hadi alafu 39 inasema, na neno hilo alilisema katika habari za Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. So wakati Yesu hajatukuzwa, Roho hajafanyaje? So tunaweza tukasema kabla Yesu hajafufuka hakuna mwanadamu yeyote aliyekuwa na Roho Mtakatifu ndani yake. Kweli si kweli? So ukianza kusema na maandiko yanasema hawa manabii walikuwa wa Agano la Kale walikuwa na Roho Mtakatifu ndani yao, alikuwa anakaa ndani yao. Maandiko ndio tuangalie maandiko, tusiaje tuache story zile za bunuasi, si ni kweli? Maandiko yatufundisha na kutujibu kile ambacho kinastahili. So anasema Yesu kutukuzwa ni Yesu kufanyaje? Ni kufufuka na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, yaani kuingia kwenye utukufu wake, si ni kweli? Ndio kutukuzwa kwake, maana yake kufufuka na kuketishwa, kuketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hata hilo nikikuuliza mkono wa kuume wa Mungu Baba, alafu mwenyeji wa hapa akose kuinua mkono, inaweza shangaza. Tumefundisha hivi vitu sana by the way. Unaanza kuangalia huku na hata tumefundishwa hapa asubuhi mbingu ni nini ni nini, si kweli? Alafu naanza huko mbinguni kuna mahali pa juu zaidi, mkono wa kuume wa Mungu Baba ni mbali, Mungu ameketi pande yake huku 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 huko juu kabisa kwenye hakuonekana. Wewe wewe wewe. So hii ina maana habari za imani. Unajua hayo maandiko nimesoma sijaelezea, tafadhali. Si ni sawa? Nilisema vitu hivi tutaanza kuvielezea kule mbele, kule mbele. So nimesoma tu kwamba maandiko anasema kwamba so watampokea baadaye kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. So hii ina maana habari za imani na Roho Mtakatifu zilizungumzwa kwenye Mwanzo hadi Malaki. Unaweza andika kwamba hii ina maana habari za imani. Maana Yesu amesemaje? Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena. So habari za imani, maana ina maana habari za imani, maana Yesu ametaja aniaminie. Maana akifundisha alikuwa anafundisha kutoka wapi? Mwanzo mpaka. So habari za imani, hii ina maana habari za imani na Roho Mtakatifu. Hapa si kuna imani imetajwa na Roho Mtakatifu ametajwa. So habari za imani na Roho Mtakatifu zilizungumzwa kwenye Mwanzo hadi Malaki. Habari za imani na habari za Roho Mtakatifu zilizungumzwa kutokea Mwanzo mpaka Malaki. Nataka kuuliza swali. Kama umeandika. Mwenye umeandika? Hii ina maana habari za imani na Roho Mtakatifu zilizungumzwa kwenye Mwanzo hadi Malaki. Na swali. Tukienda kwa Genesis mpaka Malaki, tunaweza tukaona imani ndani. Tunaweza tukaona imani, yani tunaweza tukaibuka na fundisho kuhusu imani kutokea kule. Inua mkono wako juu. Tunaweza? What about habari za Roho Mtakatifu? So tukienda Mwanzo mpaka Malaki, tunaweza tukaona Roho Mtakatifu. Eh? Kweli? Sasa sikia. Wewe wakati unaposoma vitabu vya Mwanzo mpaka Malaki, huwa unaona hivyo? Huwa unaona hivyo? Eh? Kitambo anasema hakuwa anaona, lakini leo na wewe na wewe na wewe na wewe na wewe bado hujaanza kuona.
Sikuwa naona.
Sahi?
Sahi ninaona sasa.
Kweli? Unaona? Unajua nitakuuliza swali kutokea huko. Huenda ndakuja kwa Exodus nikuuliza swali katikati yako. Acha nisikuulize hivi. So, hilo ni swali kwa hata anayetusikia. Wewe ukisoma Mwanzo mpaka Malaki, huwa unaona imani, huwa unaona Roho Mtakatifu, huwa unaona wokovu ndani, ama wewe unaona nini? Jambo lingine ni kwamba vitabu hivyo havikuwa vimekusanywa sehemu moja kama leo. Andika hiyo. Unajua tukijifunza namna kusoma Biblia, huu ni msingi. Ukishaelewa haya maneno nayasema, ukienda tu ukishika Biblia baba, utakuwa na uelewa namna kuanza kuisoma. So nasema jambo lingine ni kwamba vitabu hivyo havikuwa vimekusanywa sehemu moja kama leo tunavyotumia sisi. Vitabu hivyo, vitabu gani? Mwanzo mpaka Malaki. Vitabu hivyo havikuwa vimekusanywa sehemu moja kama leo tunavyotumia sisi. Tuandike kwa haraka ndio tusonge. Vitabu hivyo havikuwa vimekusanywa sehemu moja kama leo tunavyotumia sisi. Kama umeandika, nataka kuuliza swali. Nangojea umaliza kuandika, yaani uangalie kichwa juu. So usijifanye tu unaandika wakati umeshamaliza. Nataka mtu mmoja atuonyeshe mfano wa hivyo vitabu ambavyo vimekusanywa leo. Nimesema hivi, vitabu hivyo havikuwa vimekusanywa kitambo sehemu moja kama leo tunavyotumia sisi. So nataka mtu mmoja atuonyeshe vitabu vya Agano la Kale vimekusanywa sehemu moja wapi? Uinue mkono juu. Nataka tujue kama tunajifunza. Ni pole pole tu. We are learning by the way. Nataka tu mtu mmoja asimame alafu atuonyeshe vitabu vya Agano la Kale vimekusanywa mahali pamoja hapa, na ndio kweli tunavisoma mahali pamoja, si kama kitabu. Ni wawili tu wanainua mikono, lakini you are not serious kabisa. Kwani hebu nikuulize, kuna kitabu kando na Mwanzo Genesis mpaka kitabu cha Malaki, kuna vitabu vingine wewe unawaza kwamba viko vilikuwa viingishwe huko ndani sasa hivi? So vitabu ambavyo wewe unaviona vimekusanywa na tunamuona Kristo ndani havitakutosha?
Imetosha.
Maana ukianza kuwaza ujue kuna kwanga na kingine kinaitwa Enoko. Sasa wewe umeanza kuleta kuchanganyikiwa. Ujue kuna kingine pastor kinaitwa Makabayo. Tobiti.
Mtu mmoja ainue mkono atuonyeshe vitabu vya Agano la Kale vimekusanywa mahali pamoja wapi? Acha tupate hapo. Na uchukue Biblia utuonyeshe.